الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وأمينه على وحيه، أرسله الله سبحانه وتعالى على حين فترة من الرسل، فأنقذ به من الجهالة وكثر به بعد القلة، واستقامت ببعثته الملة، وفتح به قلوبا غلفا وأعينا عميا وآذانا صما. نبي شرح الله صدره، ألم نشرح لك صدرك، ووضع عنه وزره، ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهره، ورفع له ذكره، ورفعنا لك ذكرك. وعلى آله وصحابته الميامين الغرر، وسلم تسليما مزيدا. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. يقول جل في علاه وعظم في عالي السماء: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة، baada ya kumhimidi Allah jalla fi ulah wa azma fi ali sama, na kumtakia sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Ikhwata la majid, khutba yetu ya leo inaangazia madha baada alhajj, madha baada alhajj, nini kifanyike baada ya kwamba hija imeshapita, nini tufanye baada ya kwamba msimu adhim wa ibada tukufu umeshapita. Ikhwata la majid, ma asraa murura alayami wallayali, hakika ukweli ni kwamba masiku yanapita kwa wepesi mno na haraka sana. Wama asraa inqidaa as-saati wal a'wam, nyakati vile vile pia zinapita zakimbia, miaka inapita. Hivi majuzi tuliupokea mwezi huu wa Dhulhijja, hivi leo tumo mwishoni mwishoni kuwaga huu mwezi wa Dhulhijja. Ikhwata la majid, kabla ayamin yasira, kabla siku chache zilizopita, kana almuslimuna, Waislamu kwa ujumla wao, kanu yarqubuna wa yantadhiruna dukhula shahri Dhulhijja, walikuwa Waislamu wakisubiria kwa hamu mwezi mtukufu wa Dhulhijja kuingia. Walhujjaj, na mahujaj walikuwa wakiusubiria mwezi huu wa Dhulhijja ili wawe ni wenye kutekeleza ibada adhim ya hija. Alhujjaj kanu yantadhiruna hadha ash-shahr liyaqdu faridat alhajj, walikuwa wakiusubiria mwezi huu ili watekeleze ibada adhim ya nini? Ibada adhim ya hija. Bali walmuslimuna umuman, na Waislamu kwa ujumla wao walikuwa wakiusubiria huu mwezi mtukufu wa Dhulhijja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yarqubuna afdala ayami dunya, walikuwa Waislamu Wakisubiria bora ya masiku ya dunia. Kanu yantadhiruna yauma Arafa, walikuwa wakisubiria siku adhimu ya Arafa. Kanu yantadhiruna yauma nahri, wakisubiria siku adhima ambayo ni siku ya kuchinja, yauma alhaji alakbar. Ikhwata lamajid, Waislamu walikuwa wakisubiria masiku hayo. Vile vile pia kanu yantadhiruna alitqa minan nar, walikuwa wakisubiri wakitaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala awaweke mbali na moto wa Jahannam. Vile vile pia Waislamu walikuwa wakiusubiria mwezi huu ili wawe ni wenye kughufiriwa madhambi yao ndani ya hayo masiku adhimu yaliyopita. Ikhwata lamajid, jaat hadhihi alayam, hayo masiku yalifika, masiku sita ya hija yaliingia na yakapita. Yaumu tarwiya ilishapita, yaumu Arafa ilishapita, yaumu nahri ilishapita, vile vile pia yaumu alqurri na yaumu nafri alawwal na yaumu nafri thani, masiku yote yale sita ya hija yalishapita. Mahujaji bila shaka masiku yale yalipofika walifunga safari wakaenda kuhiji, kutekeleza ibada adhimu, ibada ambayo bila shaka wakitaraji waghufiriwe madhambi yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatekeleza ibada kama hile, wakawa ni wenye kuhirimia katika miqat, wakavua mavazi yao yote waliokuwa wakiyavaa, wakavaa mashuka mawili meupe kama tunavyojua. Baada ya hapo vile vile wakaenda kwenye viwanja vya Arafat wakiwa wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, wakitangaza toba yao, wakitaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala awaghufirie madhambi yao, wakimlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku iliyofuatia wakatoka Izdalafu, wakatoka kuelekea maeneo ya Muzdalifa kulala huko, na asubuhi yake wakaamka wakiwa wanaelekea kwenye Jamarat, na baada ya hapo wakaenda kufanya tawaf katika Al-Kaaba Al-Musharrafa na kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Bila shaka ibada hizo zilijiri katika hali ambayo ni nzuri, fi rihlatin wa siyahatin min ajmali siyahat. Walifanya ibada hizo kwa safari ambayo ilikuwa ni safari nzuri mno, na utalii ambao ulikuwa ni utalii mzuri mno. Faraja'u farihina bima atahum Allahu min fadli. Baada ya hapo ndugu zetu hao waliofanikiwa kuhiji wakawa ni wenye kurudi bima atahum Allah, farihin bima atahum Allah min fadli, wakiwa wana furaha kunako fadhila nyingi walizopawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata lamajid, Waislamu wamerudi wakiwa na furaha kwa khairi nyingi na fadhila nyingi walizopawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani yasema, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema bifadlillah, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala, yani bilhuda wa dinil haq, kwa dini aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala ya haq na uongozi na uongofu aliokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ndilo mwapaswa mlifurahie. Fabidhalika falyafrahu huwa khairun, kufurahikia kunako hilo ndio jambo zuri, ndio zuri mimma yajmaun, kuliko mengine mengi ya kidunia ambayo watu wanakuwa ni wenye kuyakusanya. Ikhwata la majid, hanian liikhwanina alhujjaj, ndugu zetu waliofanikiwa kutekeleza ibada adhim ya hija, hongera yao. Hakika bila shaka watu wale tutaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wale wao wameghufiriwa madhambi yao. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akubali ibada adhim waliotekeleza ndugu zetu ibada ya haji. Hanian lahum, tunataraji kwa Allah an takuna dhunubuhum qad tasaqatat, madhambi yao yote yameshaporomoka. Kama tatasaqatu alwaraqatu alyabisa min ashajarati alyabisa, kama ambavyo huwa zinadondoka majani yaliyokauka kwenye mti uliokauka. Fi yawmin rihin asif, ndivyo tutaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani imethibiti hadithi ambayo ni sahihi iliyoko katika Sahih Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Huraira yasimulia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, Man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumin waladatuhu ummuh. Ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye atakayetekeleza ibada adhimu ya hija, kwenye ibada ile lam yarfuth walam yafsuq, hakufanya maovu wala kusema maneno machafu, mtu yule rajaa kayaumin waladatuhu ummu, mtu yule atarudi akiwa ni kana kwamba ile siku aliozaliwa na mama yake, hana kosa hata moja, hana doa hata moja la kosa, yote kisha samehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hadithi iliyo katika Bukhari na Muslim, hadithi Abi Huraira yusimulia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija ambaye ni mabrur, haji ambaye ni mabrur, haji ile haina malipo mengine isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsanu ma qila fi alhajj almabrur huwa alhajj almaqbul. Kauli nzuri ya ulama waliosema kuifasiri haji almabrur ni haj almaqbul, ni hija iliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hija iliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ina masharti yake. Kwanza kabisa ufanye kwa ajili ya Allah, pili ufanye jinsi alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata na majid, ndugu zetu bila shaka wamerudi hali ya kuwa wameghufiriwa madhambi yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nini kifanyike baada ya hija, baada alhajj? Twapaswa kufanya nini baada ya kwamba hiyo ibada adhimu ya hija imekwisha pita? Ndio turudi tuzembee, tuendelee na mambo yetu ya zamani, tuache kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuache kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? La, yapo mambo ambayo bila shaka twapaswa tushikamane nayo, tuwe ni wenye kuyafanya hata baada ya hiyo ibada adhim kupita. Miongoni mwa mambo ambayo twapaswa kushikamana nayo baada ya hija kupita, kwanza kabisa, wale waliofanikiwa kwenda kuitekeleza ibada adhimu ya hija, watu wale wanapaswa wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo neema kubwa aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala na tawfiki nzuri aliyowajalia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an kisha sema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, hakika Mola wenu kisha tangaza, endapo mtamshukuru atakuzidishieni. Kwa unapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo neema kubwa aliyokujalia Allah mwaka huu ukawa ni miongoni mwa dhuyufu Rahman, wale wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe uliohiji ukawa ni miongoni mwa wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema kubwa hiyo Allah kukujalia, kukupa taufik kwenda kutekeleza ibada adhim ya haji. Bila shaka mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani bila shaka ni neema kubwa mno. Vile cha pili ambacho unapaswa kushikamana nacho, ewe uliofanikiwa kwenda kutekeleza ibada adhim kama hiyo ambaye ni ibada ya hija, ni swala zima la kukithirisha sana kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza hao waliotekeleza ibada adhimu ya hija akiwaambia, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra famina nnasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wama lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibu mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Jambo la pili unalopaswa kushikamana nalo, ewe uliofanikiwa kwenda kuhiji, kithirisha sana kumdhukuru Allah kama alivyokutaka Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, fa idha qadaytum manasikakum, pale mtakapomaliza ibada zenu za hija, fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mdhukuruni Allah, mtajeni Allah kwa wingi kama mnavyotaja baba zenu, kama mnavyotaja wazazi wenu, au zaidi ya hapo. Wanaoviona wanasema mumtaje Allah kama mnavyotajaga baba zenu, wazazi wenu. Pale mtoto mdogo anapoanza kukua, cha kwanza anachoanza kukitamka huwa ni baba mama, baba mama, kila kitu baba mama, baba mama. Mtoto mdogo yeye anajua baba yake na mama yake, hajui wengine. Kwa cha kwanza ambacho anachoanza kukitamka kwa wingi, anakithirisha sana kutamka kitu kama kile ni baba mama, baba mama, baba mama. Sasa wewe uliofanikiwa kutekeleza hiyo ibada adhimu ya hija, manake huko kama vile mtoto mdogo, manake umeshasamehewa Madhambi yako yote sasa hivi hauna kitu wewe, yani ni msafi kabisa, uko vizuri kabisa, umerudi kama alivyo mtoto mdogo, hana makosa mtoto yule. Na yule mtoto huwa anakithirisha sana kumtaja mzazi wake. Kwa hiyo kithirisha sana kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhkuru Allah kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, au zaidi ya hapo, yani mumtaje Allah zaidi mnavyowatajaga wazazi wenu, ndivyo alivyokutaka Allah subhanahu wa ta'ala ufanye. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Kwa jambo la pili ambalo unapaswa ulikithirishe, ewe uliofanikiwa kutekeleza ibada adhim ya hija, kithirisha sana kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Qur'an ukitizama kwenye suratul Jum'a, Allah yasema wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mdhukuruni Allah kwa wingi ili mpate kufaulu. Kitizama suratul Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala yasema wadhkuru llaha la'allakum tuflihun, mdhukuruni Allah ili mpate kufaulu. Kwa kithirisha sana kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hasa wewe uliofanikiwa kutekeleza ibada ile ya hija. Madha baada alhajj, nini tufanye baada ya hija? Ikhwata la majid, miongoni mwa mambo ambayo unapaswa kuyafanya ewe uliofanikiwa kuenda kutekeleza ibada ile adhim ni swala zima la kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kithirisha sana kumwomba Allah baada ya kwamba umeshakithirisha kumdhukuru, vile vile pia kithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ulimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hicho kipindi ukiwa unatekeleza ibada ya hija, baada ya ibada ile kutoweka, usiache kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru Allah kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra famina an-nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Hakika wapo baadhi ya watu baada ya kwamba wamemaliza kutekeleza zile ibada za hija, kipindi hicho walikuwa wakikithirisha sana kumwomba Allah, lakini watu wale hicho kipindi walikuwa wanaomba mambo ya kidunia tu, mambo ya kidunia pekee. Ndio maana watu wale Allah subhanahu wa ta'ala akawataja kwa ubaya. Famina nnasi man yaqulu rabbana atina fid dunya, wapo miongoni mwa watu baada ya kumaliza zile ibada za hija wenyewe wanakithirisha tu kuomba mambo ya kidunia tu, na watu wale bila shaka akhira hawana fungu, manake mtizamo wao ni wa kidunia tu. Kipindi hicho kabla al-Islam, unaambiwa kipindi hicho Mtume SAW sallam kabla hajaanza kulingania, kufaru Quraysh walikuwa wakitekeleza ibada ya hija. Unaambiwa baada ya hapo walikuwa wanapomaliza zile ibada wanaenda kukithirisha kuomba mambo ya kidunia tu, swala zima la kutaka akhira hawana habari, manake hawajui. Ndio maana watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala anawasema kwa ubaya, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq, yani wanaomba tu mambo ya kidunia tu, lakini huko akhira hawana fungu lolote la khairi na thawabu. Lakini baada ya hapo Allah akasema wa minhum, na wapo miongoni mwao wanaomaliza hizo ibada wanapomdhukuru Allah vile vile pia humuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wapo miongoni mwa watu ambao baada ya kumaliza ibada zile humuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema rabbana atina fid dunya hasana, e Mola wetu katika dunia hii tupe mema, tupe mazuri. Na hasana hapo ni neno ambalo ni jamia, yani imekusanya khairi yote ya kidunia. Rabbana atina fid dunya hasana, kama vile mke mwema, nyumba nzuri, kipando kizuri, maisha mazuri, afya, watoto, kila kitu. Hasanatan fi dunya imekusanya yote mazuri yote ya kidunia. Kwa wapo anayemuomba Allah akisema hivyo rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, vile vile pia wakiomba hasana ya akhira ambaye ni pepo, kuridhiwa na Allah, kuepushwa na moto, kupawa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mengi mazuri ya huko akhira. Wa qina adhaban nar, vile vile pia wakimuomba Allah awaepushe na adhabu ya moto. Watu wa sampuli ile Allah anasema ulaika lahum nasibu mimma kasabu wallahu sari'ul hisab, hao ndo watapata fungu kwa kile kizuri walichokichuma, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuhesabu waja wake. Aqulu qawli hadha. Alhamdulillahi wahdah, ashhadu an la ilaha illa hu lam yatrukna hamala wa innama arsala ilayna rasulan wa anzala alayna kitaban fabayyana lana alhalal fa ahalla وبين لنا الحرام فحرم وقال سبحانه يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. إخوة الماجد، ماذا بعد الحج؟ Tufanye nini baada ya hija? Wale ambao waliofanikiwa kuhiji tumeshaona baadhi ya mambo ambao wanapaswa kushikamana na mambo kama yale. Vile vile wale ambao hatujafanikiwa kuhiji mwaka huu, tufanye nini baada ya kwamba huu msimu wa hija umeshapita? Tufanyeje? Bila shaka tukumbuka ndani ya 10 la mwanzo la huu mwezi mtukufu wa Dhulhijja, watu vile vile walipambana kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Arafa wakapambana, wakafunga kwa ajili ya kutaka radhi na msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku iliyofuatia wakachinja kwa ajili ya kutaka radhi na msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu. Baada ya hapo tusiendeleze tena ibada. Akhi fillah, ndugu katika imani, hakika miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa tushikamane nayo sote kwa ujumla ni swala zima la kuendeleza ibada hata baada ya huo msimu wa hija kupita. Hakika wanavyuoni wetu wanatuambia miongoni mwa alama za ibada ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba ibada zile zimekubaliwa ni kuendeleza ibada baada ya ibada zilizotangulia. Kwa wewe ukijikuta ndani ya ule msimu wa khairi ule ulikuwa ukijikurubisha kwa Allah, lakini baada ya msimu ule kutoweka umerudi nyuma, umekuwa sifra ala shimal, umekuwa tena haujisogezi kwa Allah. Kama ni kutoa umesha stop kutoa, kama ni kudiriki takbiratul ihram ushaacha, kama ni kusoma Qur'an ushaacha, yani khairat mbalimbali ulizozifanya kipindi kile sasa hivi umeshaziacha. Ujue matendo yako kipindi hicho hajakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maanake alama ya matendo kukubaliwa ni kuendeleza matendo uliokuwa ukiyafanya hapo mwanzo, ya khairi uyaendeleze, ya shari achana nayo. Kwa tudumisha ibadat hata baada ya huu msimu kupita. Na bila shaka wengi katika sisi inatakiwa tupate funzo na fundisho nzuri. Ndugu zetu waliofanikiwa kwenda kuhiji, mimi na wewe mwaka huu hatujafanikiwa, kwa eka azma kuanzia hivi sasa ya kwamba mwakani inshallah na wewe utaenda. Wapo miongoni mwetu ambao bila shaka matumizi yao kwa mwezi ni makubwa mno. Unaweza mkute mtu matumizi yake kwa mwezi ni milioni 10 au milioni 5. Hasa kwenye yale matumizi yako ya mwezi, wewe kata tu milioni moja moja au milioni mbili mbili, eka pembeni kwa ajili ya maandalizi ya mwakani kuenda kutekeleza ibada adhimu ya hija. Kama kweli wewe uko vizuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni mkweli kwa madai yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha azama al-amr falau sadaqu Allah lakana khairan lahum, pale wanapoazimia jambo lao wangelikuwa wa kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitendo hicho kwa wao kingekuwa ni cha khairi mno. Lakini wengi wetu leo hatufanyi maandalizi. Sasa hivi tuwapokea ndugu zetu wanaokuja, tunawaambia zawadi ziko wapi, maji ya Zamzam yako wapi, uturi ziko wapi, kanzu ziko wapi, kofia ziko wapi? Kwa nini mwaka kesho wewe naye usijipange sasa hivi mwaka kesho ukaenda ili waletee watu zawadi kama ambavyo unavyodai zawadi kila kukicha? Uwezekano wa kuenda upo. Kwa nini ulijipanga ukajenga wewe? Wengi wetu leo hii wamejipanga wakaweza kujenga, wana majumba, wamejipanga wakanunua vipando, wamejipanga wakaongeza mathna, wamejipanga wakafanya vitu mbalimbali. Kwa nini usijipange mwakani nawe uwe miongoni mwa dhuyufu Rahman? Na maana hivi sasa ndio muda wa kujipanga, usije ukazembea mpaka masiku yanapokaribia unasema sasa sina uwezo. Jipange tangia mapema. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuasema katika aya iliyoko katika sura Tauba, walau aradu alkhuruja la addu lahu udda, lau wangelikuwa na nia ya kutoka kweli tangia mwanzo, wangelifanyia swala hilo maandalizi bado mapema. Kwa kama kweli una nia ya kuhiji mwakani, fanya maandalizi kuanzia hivi sasa, ili mwaka kesho, mwaka kesho kutwa ufanikiwe kuhiji kama ambavyo ulijipanga muda mrefu ndani ya miaka kadhaa ukaweza kujenga. Ulijipanga muda mrefu ndani ya miaka kadhaa ukaweza kununua kipando, ukanunua viwanja maeneo mbalimbali. Vile vile pia jipange siku ya siku uende ukatekeleze ibada adhimu ya hija. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha tuambia, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira. Allah Subhanahu wa Ta'ala akijua kwenye nyoyo zenu bila shaka kuna khairi mnataka, basi atakupeni khairi ile. Kwa hiyo ina maana ni kila mtu awe mkweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika mambo ambayo tunapaswa sana kushikamana nayo hata baada ya huu msimu adhim kutoweka, Ni swala zima la kudumu katika taat kwa ujumla wake. Ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza watu sana wadumu katika istiqama, wabakie katika istiqama. Fastaqim kama umirt wa man taba ma'aka wala tatghaw, ndivyo alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wote ambao ni wafuasi wake. Fastaqim kama umirta, shikamana na msimamo kama ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man taba ma'ak, na wale watakaotubia pamoja, nyote mbaki kwenye msimamo. Wala tatghaw, wala msichupe mipaka. Kwa ina maana tudumu katika msimamo, tubakie katika msimamo. Ndani ya Qur'an Allah yasema innal ladhina qamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Kwa ina maana tubaki kwenye msimamo. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatu rabbil alamin alikuwa anapoisoma aya hii alikuwa akisema Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama, Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama. Allahumma, e Mola wetu, anta rabbuna, wewe ndiye Mola wetu, farzuqna al-istiqama, twakuomba uturuzuku istiqama, msimamo, tudumu katika taat, katika khairati hadi kufa kwetu. Ndani ya Qur'an Allah yasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yaqin itakapokujia, umauti utakapokufika. Hadithi katika Bukhari, hadithi ya Abdullah bin Amr bin al-As katika Bukhari na Muslim. Amr bin al-As, Abdullah bin Amr bin al-As yuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la takun mithla fulan kana yaqumu al-layl fataraka qiyama al-layl, usiwe ewe Abdullah bin Amr bin al-As, usiwe kama fulani. Yule fulani alikuwa akisimama usiku, kisha baada ya muda akaacha kisimamo cha usiku. Nini maana ya maneno haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhimiza kile kidogo anachokifanya akiendeleze, akidumishe. Na ndio maana hadithi sahih Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, bora ya matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale yenye kudumishwa hata kama ni machache. Ulikuwa ukifanya mema ndani ya msimu huu, endeleza wema uliokuwa ukiufanya hata ni mdogo, hata huo mdogo vipi, lakini la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau chochote kile katika wema, chochote kile katika wema. Jitahidi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutenda huo wema, huenda kupitia wema ule ndio itakuwa sababu yako wewe kughufiriwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma izz alislam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة وفي فلسطين وفي ليبيا وفي السودان وفي جميع بقاع الأرض. اللهم عليك باليهود ومن هاودهم والنصارى ومن نصرهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم اليهود ومن هاودهم والنصارى ومن نصرهم. اللهم لا تحقق لهم راية ولا ترفع لهم غاية واجعلهم لمن خلفهم آية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.